Na uchungu wa mauti ni kuwa na dhiki ya mauti na maumivu yake. Na kwa hakika aliteseka sana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kutokana na huu uchungu wa mauti. Basi katika maradhi yake ya mauti salawatullahi alayhi wa ala alihi, kana bainahu rakwatun au ulbatun fiha ma, kulikuwa karibu yake au mbele yake ndoo au bakuli ndani yake mna maji. Faja'ala yadkhulu yadahu fil ma, basi akawa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anaingiza mkono wake ndani ya bakuli la maji. Fayamsahu biha wajha, anapangusa uso wake kwa maji hayo. Wayaqul, na huku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, la ilaha illa Allah innal maut sakarat, la ilaha illa Allah inna lil maut sakarat. Anaendelea kusema maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na huku roho yake inachukuliwa. Wataqulu Aisha radhiyallahu anha, na anasema Aisha radhiyallahu anha fi maradhi Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wakati wa maradhi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ma raaitu alwaja ala ahadin ashadda minhu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sijawahi kuona uchungu na maumivu wa mauti wa mmoja zaidi yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, huyu ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote, na kwa hakika ameteseka kupata uchungu wa mauti na kaona uzito wa uchungu wa mauti mpaka akawa anapangusa uso wake kwa maji yaliyomo ndani ya bakuli, huku anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti sakarat. Ya Allah, tusaidishie uchungu wa mauti